Kwa jina naitwa Brenda Msangi. Brenda ni binti ambaye amelelewa kwenye familia ya Bwana Timon na Theudas Msangi. Ni binti ambaye ana dada wawili, Erica na Anita, na kaka mmoja Bernard. Brenda ana kofia nyingi. Lakini kwa sababu tunataka kuzungumzia kofia ya uongozi ya Brenda, nita mention tu kwamba Brenda vile vile ni mke wa Patrick Kinemo, lakini vile vile ni mama wa mabinti watatu. Brenda alizaliwa na kukulia Dar es Salaam, alisoma shule ya Oysterbay Primary School, akachaguliwa kwenda Jangwani. Enzi hizo Jangwani ilikuwa one of the best government schools kwa wasichana. Brenda alisoma Jangwani kuanzia form 1 mpaka form 6. Niseme tu alipofika form 4 alifaulu vizuri, akachaguliwa kwenda A level. Na wakati ule mimi ambaye ni Brenda nilichagua kufanya masuala ya sayansi. Kwa nini sayansi? Sayansi ilikuwa ni jambo ambalo nimelelewa kwenye mazingira ya kisayansi na nilipenda kuanzia form 1 mpaka form 4 kwenye ile mtaala wa kisayansi ambao nilikuwa nafanya, na nikataka kufanya ufamasia huko mbeleni kwa sababu baba yangu alikuwa ananiambia kuhusu ufamasia, ingawa yeye mwenyewe alikuwa sio mfamasia. Kwa hiyo nilifanya physics, chemistry na biology A level na nilifaulu vizuri, nilipata division 1. Nilipomaliza A level nikaenda kufanya masomo ya juu ya ufamasia. Nilimaliza masters yangu ya ufamasia mwaka 2004. Nikaanza kufanya kazi nchini Uingereza. Kwa hiyo Brenda alianza safari yake ya uongozi akiwa bado mdogo, alikuwa na miaka 25. Alikuwa anafanya kazi kama mfamasia lakini kama kiongozi kwenye pharmacy, na miaka ile alikuwa anafanya kazi kwenye pharmacy moja inaitwa Lloyd's Pharmacy ambayo ilikuwa ni pharmacy kubwa sana nchini Uingereza.
Mimi naitwa Theudas Msangi, mke wa Timon Msangi. Brenda ni mtoto wetu wa mwisho, ndio baby wetu. Na mpaka leo ni is our baby. Na amekuwa ni binti ambaye analeta mwelekeo. She is focused tangu akiwa mtoto, na amekuwa kiongozi kwa sababu mtoto unamuona tangu akiwa mdogo, na amekuwa akiwahamasisha wenzake ingawaje yeye ni mdogo. Na hao mabinti wengine pia ni very strong ladies, lakini sasa yeye amekwenda haraka na wenzake wakishirikiana. Amekuwa akiongoza wengine na akiongozwa na hawa dada zake pia.
Kwa jina naitwa Timon Msangi, kijana wa siku nyingi kidogo, hivi sasa natafuta mwaka wa 82. Brenda ni mtoto wetu wa mwisho. Kwenye kisomo cha sekondari alikwenda Jangwani Girls, na baada ya A level alipata nafasi ya kwenda kusomea pharmacy Uingereza. Lakini kwa kama kawaida wenzetu walivyo na wasiwasi na wanafunzi wanaotoka kwenye third world, walisema ni lazima aende kwenye foundation program kabla hajaingia kwenye full degree program.
Hapa alikwenda Irwin College in Leicester, ambapo alikuwepo kwa miezi 9. Mwisho wa programu hiyo alishangaza kila mtu, maana performance yake ilikuwa ni ya hali ya juu. On the average maksi zake zilikuwa huko kwenye 90 na kuendelea, na college hiyo ilifurahiwa kwa matokeo yake, ambaye alikuwa ndio top student katika chuo hicho, na wakamzawadia scholarship ya pound 3,000 za Kiingereza ambayo ilimsaidia katika program ambayo alifuata huko, hiyo ya pharmacy ambayo alifanyia katika University of Brighton.
Uhusishwaji wa wanawake naweza nikauzungumza kwa namna mbili. Kwanza kwa position yangu hapa CCBRT, lakini nje ya CCBRT. Labda nianze na hapa CCBRT. Hapa CCBRT sisi tuna katika ma managers ambao tunao hapa CCBRT, nasema takriban 50% ni wanawake. Na sisi kama hapa CCBRT sio tu wanawake, lakini tunajaribu kutoa vipaumbele kwa watu wenye ulemavu pia. Kwa hivyo disability inclusion na women inclusion, it's one of our priority areas hapa CCBRT. Na mimi kuanzia level kubwa kabisa ya uongozi hapa CCBRT, nikizungumzia executive team, ni asilimia 50 50, 50 wanawake na 50 ni wanaume. Sasa nirudi nje ya CCBRT. Mimi kama Brenda, nina platform yangu ambayo iko kwenye mtandao, ambayo iko kwenye Instagram, inaitwa Dear Girl Child BMK. Ni platform ambayo mahususan kabisa ambayo ninafanya maongezi na binti wa kike. Nina series zaidi ya 100 ambayo kila maongezi yangu na binti wa kike kuna somo. Na haya maongezi yangu ni maongezi ambayo ni uhalisia kabisa, ambayo mimi mwenyewe nimeyapitia binafsi, lakini ambayo ninayaona mabinti wa kike ambao wanapitia. Dhumuni kubwa ni kumjenga huyu binti wa kike. Saa nyingine huyu binti wa kike anadhania mambo ambayo anayapitia ni mambo ambayo yako localized kwake tu, hajui kwamba ni mabinti wa kike ambao hata mimi vile vile niliyapitia na naendelea kuyapitia. Kwa hiyo hii platform ni kumjenga huyu binti wa kike, kumpa nondo, kwa sababu lazima tupeane nondo ili kuweza kuvuka changamoto ambazo tunazipitia kama sisi mabinti wa kike, lakini kumpa moyo kwamba aendelee kupambana kwa sababu sio rahisi. Yamkini watu wanamuona Brenda akiwa ana haya mafanikio madogo ambayo ameyapata, wanadhania kwamba safari ilikuwa ni rahisi. Hapana. Hii platform ninajaribu kutoa uhalisia wa safari yangu ili huyu binti wa kike asitetereke akikutana na hizi changamoto, ajue kwamba hizi changamoto ni part of the process ya success. Changamoto za mwanamke katika safari ya uongozi, naweza nikazizungumzia changamoto za kimila na desturi, changamoto za kimifumo. Nianze za kimila na desturi. Unajua changamoto zinaanzia nyumbani. Hivi mtoto wa kike amelelewa vipi? Mimi kama Brenda kwa kweli nawashukuru sana wazazi wangu, na kila siku huwa nikiulizwa, Brenda umefikaje hapo? Sitaacha kuwazungumzia baba yangu na mama yangu, na kipekee kabisa namzungumzia baba yangu kwa sababu role ya mama inajulikana kulea watoto, lakini kuna role ya baba. Sisi baba yetu kwa kweli mimi hakunilea, hata mama yangu hakunilea nijione kwamba mimi kwa sababu ni mtoto wa kike niko tofauti.
Kwamba sina fursa sawa na kaka yangu. Nalisema hili kwa sababu lazima watu wajue jinsi unavyomlea binti ya kike pale nyumbani ina nafasi kubwa sana ya mafanikio yake hapo baadaye. Je, pale mtoto anapokuwa ana mental map gani kama binti wa kike? Anajua yeye position ya binti wa kike ni nini? Kama analelewa akiona kwamba kuna limitations, kwamba hawezi kuwa mtu fulani kwa sababu ya ni binti wa kike, inaanzia pale pale kwenye familia. Inaanzia kwenye familia, inaenda kwenye jamii. Pale nyumbani anamwona mama ni nani? Anamwona mama ni mtu wa unyonge, anamwona mama ni jasiri. Anaona mama ni mtu ambaye wa kupigwa na kukubali, anaona mama ni mtu ambaye anakubalika kwenye familia yake. Kwa hiyo naomba kulisema hili na nitaendelea kulisema. Role ya mwanamke ya safari yake ya ujasiri, ya uongozi inaanza kwenye familia.
Ukweli ni kwamba wazazi lazima wamjue mtoto akiwa tangu utoto, aweze kusaidia kuinua ile nyota aliyobeba. Kwa sababu nakumbuka Brenda wakati anaanza primary kalikuwa ni kadogo sana, kwa sababu tulipompeleka hizi nursery schools she did so well. Hata wale walimu wakasema huyo yuko tayari kuanza darasa la kwanza. Lakini nilipompeleka kwanza darasa la kwanza wali hesitate kwa sababu she was so small. Nikawabembeleza, nikamwambia basi afadhali akae tu darasani asome tu, msimwandikishe. Mkifeel kwamba anaweza then mnamwandikisha. Wakasema katoto kadogo hata deski hakuna. So I went nikatengeneza kadeski kake na kiti chake. Kwa hiyo nadhani mpaka leo hapo Oysterbay Primary kako hako. Lakini alipoingia hata mwaka hujamalizika waliniita wakaniambia, mama, tunamwandikisha, kwa sababu ingawaje yeye hakuanza shule as mtoto wa darasani, lakini mitihani alikuwa wa kwanza tangu mwanzo. Kwa hiyo yeye tangu mwanzo alikuwa ni leader. You can tell kwamba huyu anakwenda kuwa kiongozi wa namna moja au nyingine.
Mimi mental map yangu as far as I remember nilivyolelewa, nitalizungumzia hili, ndio moja ya success factor ya hapa nilipo. Kwa hiyo hilo naomba nilizungumzie kwamba mila na desturi ya nafasi ya mwanamke kwenye familia, kwenye jamii ina play a significant role kwenye safari ya mafanikio ya huyu mama. Lakini sasa nakuja kwenye mifumo. Mimi kama Brenda nimepitia hizi changamoto. Kwanza naomba litambulike kwamba mimi ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa kwanza mwanamke hapa CCBRT. Sio hivyo tu, lakini ni mkurugenzi mkuu mtendaji Mtanzania hapa CCBRT. Kwa hivyo hayo tu, kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu ni Mtanzania, zilikuja na changamoto mbalimbali. Kwenye safari yangu ya uongozi, kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa mkurugenzi wa hospitali ya walemavu hapa CCBRT kabla ya kupanda kuwa mkurugenzi mtendaji mkuu. Nitoe tu mfano ya mambo ambayo niliyapitia. Kuna siku mtu, na sitamtaja jina kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa hapa katika taifa letu, alitaka kuonana na mkurugenzi wa hospitali ya walemavu hapa CCBRT. Alipokuja kumwona huyo mkurugenzi, hakutegemea kwamba ni binti. Nakumbuka secretary alinipigia simu kwamba mgeni wako ameshafika, nafungua mlango, alipata mshtuko, hakutegemea mimi ndo huyo mkurugenzi. Alitegemea mimi ninamfungulia mlango ili niweze kumwelekeza kwa huyo mkurugenzi. Lakini na mimi nilikuwa nina njia mbili ya kuweza kureact. Ningeweza kureact Kwa unyonge, kwa kulalamika, kusema jamani, yani sisi wanawake tunadharauliwa, au kusema mimi ndo huyo mkurugenzi, karibu tuongee. Na hapo saa ingine ndo wanawake saa ingine tunakosea. Onyesha kwa nini wewe ni mkurugenzi. Hauko wewe mkurugenzi kwa sababu ya kwamba ulipendelewa kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana. Wewe ni mkurugenzi, wewe ni kiongozi kwa sababu unastahili, una sifa za uongozi. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kimfumo. Lakini jambo nyingine niseme, sisi viongozi wanawake sio wengi. Kwa hiyo saa ingine tunakosa wale role models. Ndio maana nasemaga ukishapewa nafasi ya uongozi kama mwanamke, unatakiwa uwalete viongozi wengine wa baadaye. Ni jukumu lako. Usidhanie tu unafanya hivyo wakati ukiwa na nafasi ya muda, pale ukiwa na spare time. Hapana. Literally you have to create time kwenye kalenda yako kuhakikisha kwamba unaleta mabinti wengine kwenye uongozi, kwenye nafasi za uongozi. Ndio maana mimi kwa moja njia yangu mimi ni kuwa hiyo platform ambayo na dedicate time kuweza kuhakikisha kwamba nawapa ujasiri na nawapa nondo mabinti wa kike ambao na wenyewe matamanio yao ni kuwa viongozi hapo baadaye. Ushauri wangu kwa binti wa kike, kwanza ajue sio rahisi kabisa, sio rahisi, lakini ajue kwamba inawezekana. Inawezekana kabisa. Kama mimi Brenda, binti kama wewe, binti wa kike, niliweza kufanya, kwa nini wewe ushindwe? Sasa ni vizuri ajue kwamba katika hii safari kuna mabonde na milima, lakini vile vile utafika nafasi ambao vile kuna mteremko, lakini baada ya kuteremka utakutana na kilima kingine. Kwanza lazima uwe committed, kwa sababu hii safari sio rahisi. Lakini ukishakuwa committed, lazima ujue, lazima uwe jasiri, kwa sababu utakutana na changamoto nyingi. Kila siku nawaambiaga my team, tuko hapa duniani kusolve changamoto. Yaani wewe siku ikipita bila changamoto, jiulize leo nimefanya nini? Mungu ametuleta hapa kusolve mambo mbalimbali, kukutana changamoto na kuziaddress hizo changamoto. Kwa hiyo binti wa kike, ukikutana na changamoto usiseme jamani mimi basi. Hapana. Ujue kwamba unanolewa. Hapa Brenda unamuona amenolewa na anazidi kunolewa. Kwa hiyo jua kwamba safari hii ni nzito, lakini inaanza kwanza kujitambua wewe ni nani. Kunaanza na wewe. Ukishajitambua wewe ni nani, utajua sasa jinsi gani ya kudeal na hizo changamoto ambazo ziko na wewe. Lakini vile vile ni kukomaa, perseverance. You have to persevere because it is not easy, but it can be done.
Unaponiuliza kwamba namzungumzia Brenda, sitaki kumzungumzia kwa kuonyesha kwamba kwa sababu ni bosi wangu nimzungumzie kama ambavyo namzungumzia, lakini kiukweli mimi nimekaa na Brenda, nimeajiriwa CCBRT mwaka 2012. Na nilipofika hapa Brenda kama alivyoeleza kwenye mahojiano mliyofanya pamoja na yeye, alikuwa katika nafasi mbalimbali za uongozi ambapo pamoja na mambo mengine alikuwa anatoa guidance na kutuongoza sisi wengine ambao tulikuwa chini yao, na mpaka sasa hivi hapa tulipo. Brenda nikimzungumzia katika kazi, ni mtu ambaye anahitaji kutoa changamoto kwa watu walioko chini yake, lakini pia ni mtu ambaye yuko tayari kuhakikisha anasaidia ili kusudi matokeo ambayo mmeweza kukubaliana yaweze kufikia kama taasisi. Lakini pia Brenda mbali na nje ya kazi, unaweza kusema ni mama, ni dada, ni mtu tu kama alivyojieleza, ni mtu wa kawaida. Binafsi naweza nikawa niseme labda ni shuhuda ambaye mimi kama mimi Siripoti kwa Brenda moja kwa moja, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza nikanikwaza kibinafsi na wala sio kazini, namueleza moja kwa moja Brenda, bana kuna 1 2 3 4, na anakuwa nami, na sio mimi peke yangu, hata wafanyakazi wengine wengi ambao sisi tunafanya kazi chini yake. Kwa kweli tunajivunia na tunafurahi kuwa na binti wa Kitanzania ambaye anatoa mwelekeo wa kuhakikisha kwamba sisi kama sisi tunasimama na tunaweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. CCBRT imekuwepo kwa muda mrefu sana, imekuwa ikiongozwa na watu mbalimbali hasa kutoka nje, lakini kwa sasa huwezi kuamini tunajiendesha wenyewe. Of course bado tunategemea wadau mbalimbali, lakini kimsingi kuanzia uongozi wa juu na watu wengine wengi ambao tunafanya kazi CCBRT, kama ulivyomwona Brenda ndo ametubeba sisi wote, tuko zaidi ya 400 na anatuita watoto wake. Sasa hizi nyuma yetu hapa mnaona kuna hii hospitali ya mama na mtoto chini ya Brenda imeendelea kujengwa na kutengenezwa, na hivi punde tutailaunch, lakini tutaanza kufanya kazi taratibu kama ambavyo ameeleza, tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi na kuwapatia huduma.
Nataka nimpe moyo binti wa kike. Inawezekana kabisa mpaka sasa hivi hujajua wewe ni nani. It's okay. Brenda haikuwa automatic. Kila mtu ana hiyo safari yake ya kujitambua. Usiikimbize hiyo safari, kwa sababu katika hiyo safari kuna masomo mengi utakutana nayo, kuna mafunzo mengi utakutana nayo. Kwa hivyo unavyoona wenzako wameshatambua kwamba mimi nataka kwa daktari, lakini wewe hujui unataka kuwa nani. Don't worry, it's okay. Endelea kutrust hiyo safari yako. Kuwa inquisitive, yani anza kuuliza, tafuta watu ambao wako kwenye hizi field tofauti tofauti ili na wewe ujifunze. Yamkini unavyozidi kuongea na hao watu mbalimbali, kuna mambo ambayo utajifunza na wewe utaanza kuona, aha, hili ni jambo ambalo mimi binafsi ningependa kulifanya. Kwa hiyo usione umechelewa, kwa sababu saa nyingine huwa tunaona wenzetu wanafanikiwa, tunadhania sisi tumechelewa. Hapana, hakuna kitu kinachoitwa kuchelewa. Kila mtu ana safari yake. Trust your process. Lakini usikae ukabweteka. Hapana. Hizi ndoto haziji kimiujiza. Ndoto tunazifanyia kazi. Kwa hivyo tafuta kitu ambacho kile unakipenda, kitu ambacho wewe ndani mwako ambacho huwa yani ukikizungumzia unaona raha. Sasa anza kutafuta watu ambao wako kwenye hayo maeneo. Kama ni masuala ya science, kama ni masuala ya ufamasia, kama ni masuala ya uongozi, tafuta watu ambao tayari wameanza hiyo. Yamkini huwezi kujua jinsi gani wa kuwafikia, tafuta, kuna platform nyingi sana ambao watu wanajaribu kuwaunganisha hawa watu ambao tayari wako kwenye hizi safari zao za uongozi, safari za professionalism tofauti, iwe ni sayansi, iwe sio sayansi, tafuta hawa watu ujifunze zaidi. Lakini naomba tu nikupe moyo, hata kama mpaka sasa hivi hujajitambua, bado muda upo, lakini usibweteke. Anza kulifanyia kazi ili uanze kuanza safari yako ya mafanikio.
Just be yourself. Ukiwa wewe kama wewe utaweza kuvunja misitu na kusimama. Just be yourself. Kila mmoja ndio nayemweleza namna hiyo. Unakwenda kutoa kuzungumza mahali fulani, just relax, be yourself, kwa sababu unayezungumza ni wewe, lakini Mungu ndiye anayekuongoza.
Pia wazazi kuwa karibu na watoto wao, na hakika inakuwa ni rahisi zaidi kuwa karibu nao kama katika shule za msingi, sekondari, wanasoma hapa hapa nchini ambapo wazazi wao wapo. Kwa hiyo wanapata ile benefit ya kuweza kumonitor maendeleo yao, tabia zao, na hata wakienda nje wakikutana na tabia zingine za ajabu ajabu wanakuwa ni wepesi kuzitambua na kuziepuka.
Mimi naitwa Theudas Msangi, mzazi wa Brenda Msangi. Ndoto ya Malkia, simamia mabadiliko.
Naitwa Brenda Msangi, Ndoto ya Malkia, simamia mabadiliko.